Safina. Safina.
Amefanyaje Safina?
Safina. Sahili. Safina amekunywa sumu.
Amekunywa sumu?
Oh, mchana mweusi.
Sijui kama mnamfahamu huyu.
Mama mzuri, si hatumfahamu.
Hamjui kunionea?
Kaa ndugu yangu, kaa.
Oya, nani huyo? Familia hiyo. Ah, familia.
Ndugu zangu Salumu, ndugu yangu Migoko na hata nyinyi ambao naona mmeongezeka katika kundi hili. Leo nimekuja kunena neno la Bwana. Nimekuja kuambia maneno ambayo hata mimi mwanzo sikuyaelewa, sikutaka hata kuyasikia. Lakini baada ya kunikuta matatizo makubwa, nimeamini kweli Yesu yupo. Yesu ameniponya. Amenifanya leo niwe mnenaji katika kila eneo, kila sehemu. Ndio maana nimewafuata hata nyinyi ndugu zangu kuambia haya. Naombeni tuungane wote. Jirani pale kuna kanisa. Tupite kila nyumba, kila sehemu kufanya ibada kwa kumsifu Bwana. Naamini Bwana yu nasi kila mahali. Nafikiri tumeelewana.
Watu wana nini kapteni? Mbona nyuma kuwa hivyo? Da, unakuja hadi kuturushia maskani rafiki yangu.
Oa kapteni, kama huyo Yesu alikufuata nyumbani kwenu na akakubadilisha, basi na mimi namsubiria aje anibadilishe.
Migoko ndugu yangu.
Oh, mchana mweusi. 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 Oh.
Unajua, mtoto mzuri kama wewe haupaswi kabisa kufanyiwa hivi, na ni kitendo cha kinyama sana binti mrembo kama wewe ukifanyiwa hivi. Unajua, mi sipendi uumie na wala sipendi upate tabu, ila tu wewe mwenyewe ndo unasababisha mpaka mimi naamua kufanya hivi. Kwa nini lakini unakuwa mkaidi kiasi hicho? Hmm? Au kuna mtu alimuumiza huyo binti?
Hapana boss. Hapana boss.
Umeona? Hawawezi kukuumiza kwa sababu sijaruhusu uumie, lakini kama nikiamua uumie, basi unaumia maradufu. Binti mzuri kama wewe.
Unasema hujaniumiza? Haya kwangu ni maumivu tosha, ni maumivu makubwa mno, kwa sababu tayari umenitenganisha na mtu ambaye nampenda. Unafikiri kwa kufanya yote nitakupenda wewe? Unachosahau ni kwamba huwezi kuichafua rami kwa kuipaka mkaa. Siwezi kukupenda wewe. Moyoni mwangu yupo mtu mmoja tu, hata tubaki wawili katika hii dunia, siwezi kukuchagua wewe.
Ah, kumbe bado unaonekana ni mkaidi. Yaani ni jinsi gani bado unajiamini hivi?
Yule kijana anakupa nini wewe? Ha? Hivi huwezi kuchagua kipi kizuri na kipi bora? Oh, sawa. Basi mrudisheni mlipomtoa mpaka atakapokubali. Ndo nitaruhusu mumtoe.
Kilio sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Mgonjwa wenu bado hajaamka.
Ba.
Samahani, lakini tunaweza kumfikia alipo.
Nitawapa muda mchache kwa sababu muda wenyewe umeshaisha kuona wagonjwa.
Hapo sawa hapo.
Safina, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi magumu kama yale wakati unafahamu tosha kwa sasa wewe ndio mama wa familia yetu? Wadogo zako wanakutegemea, wanakusubiri. Amka, amka ukawaona wadogo zako. Ingawa siwezi kukuona tena kupitia mboni ya macho yangu, lakini sauti yako nikiisikia inatosha sana kwenye masikio yangu. Kwa nini umechukua maamuzi magumu? Nini kimekukuta? Kwa nini usiwe mkweli? Kwa nini usiseme? Naamini kwa nguvu ambayo Mungu amenipatia na upendo ambao tunao kati yetu mimi na wewe, utaamka. Utaamka muda sio mrefu. Tutarudi nyumbani, tutaenda kuwa pamoja tena na furaha yetu ikaendelea. Safina, sisi tunapendana sana, na mimi kaka yako nakupenda sana mdogo wangu. Amini kuwa wewe ndio ukamilifu wa familia hii kwa sasa. Naomba uamke, naomba uamke.
Saili, mimi ningeona ungemwacha dada apumzike. Amekusikia yote ambayo umeongea, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani atamsaidia, atakuwa tu sawa.
Lakini hata hivyo pia muda wa kumuona mgonjwa umeisha, anahitaji kupumzika. Kwa sababu kwa namna ya matibabu tuliyomfanyia anahitaji muda kidogo kwa ajili ya mapumziko. Hivyo mnaweza kwenda kumsubiria nje mpaka saa 10 muda kuona wagonjwa tena, basi mtaingia.
Kilio kunguru mkiwa, kilio, kilio sijui.
Nesi akiamka mwambie ng'ong'ongo alipita pa. Sawa.
Sawa, hamna shida.
Ila au basi.
Karibu sana bosi wangu.
Asante. Nilikuwa na shida na sabuni ile ya 500 na kamba.
Zile za kuanikia nguo, si ndio? Sawa, zote umepata.
Haya, sawa.
Kwa hiyo bosi wangu utatoa tu 1000.
Sawa.
Oh, mchana mweusi. Oh,
Asante.
Dada, samahani. Ni wiki sasa imepita na kunilipa deni langu.
Hivi kaka, kwani mimi ni mpumbavu? Mimi sijui au? Kwa hiyo uliamua kunitibu ndo ni?
Unamaanisha nini?
Nimekwambiaje? Mimi najua kama unanidai. Sawa eh? Sina hela sasa nikupe nini? Si nimeshalipa hela leo hiyo.
Sasa dada, lipi kosa langu hapo?
Oh, ulijua kosa lako eh? Basi usijali. Mimi hapa nitakuonyesha kosa lako wewe ni lipi. Pumbavu wewe.
oh, mchana mweusi.
Habari za hizi kaka. Samani mjumbe, kuna mtu nilikuwa namtafuta namuulizia, sijui umewahi kunionea picha yake hii hapa.
Hapana, usimjui.
Hujawahi kunionea?
Hapana, kokote. Jaribu kuuliza ulize huko mbele.
Asanteni.
Haya, karibu tena.
Kwaherini.
Naam baba.
Nimekuita hapa mwanangu Bonge. Unajua kama umeharibu mitaani sasa hivi? Unajua mtaani kote ukipita unaonyeshwa kidole. Unaitambua hilo kwanza? Unaitambua. Sasa kwa sababu ndio tuseme ndio maisha ndio umeanza, sijakuwa matatizo. Ninachokuomba sasa hivi ondoka, nenda kwa shangazi yako. Sababu kesi sasa hivi ipo polisi. Najua yule mwanafunzi anasoma.
Baba, siwezi kuondoka bila kwenda kumwomba Sakina.
Ah, hakuna, usionane naye. Hapo nilipo natafuta na polisi. Miaka 30 jela.
Nawezaje kuondoka kati kuna mtu kalala?
Na sema hivi, nyanyuka ondoka. So, chukua begi ondoka. So la, nyanyuka nenda. Niletee matatizo hapa kila siku nyinyi watoto si mkoje. Nenda. Fanya haraka, tembea.
Oh, ngongo ya ngongo kwetu Sangala, ngongo ya ngongo kwetu Sangara, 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 ngongo ya ngongo kwetu Sangara.
Lambalamba.
Ndio ndugu wangu.
Hivi hii tabia yako ya ukibaraka utaiacha lini hasa? Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Huyu binti amekukosea nini? Huyu binti na umri aliyokuwa nao alipaswa kuwa shuleni, lakini wewe kutokana na roho mbaya yako unamtumikisha.
Umenunua madawati shuleni? Huyu namfuga aje kuwa mtoto fulani hivi mbichi, nije nidambue mwenyewe.
Sasa nisikilize nikwambie, mimi nataka nikutie adabu wewe, ili adabu ikushike.
Na ni mimi? Unanichukuliaje? Tatekenya tekenya minyama nyama yako ile.
Kama umekuja kisera, na mimi wacha nikupeleke kiserasera.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.